Pesa bilioni 1 ya kujenga hiyo barabara. Watu wa Machakos waliniambia barabara ya kutoka kule Kivandini wanataka iende mpaka iungane na ile inatoka Tala kwenda kule Donyo Sabuk. Hiyo barabara tumekuja na 1.7 billion shillings ya kutengeneza hiyo barabara. Machakos hoye! Machakos hoye! Muliniambia kwamba barabara ya kutoka kule Mombasa Road mpaka Kenanie pale kwa park, mahali tunataka kutengeneza leather industry. Pia hiyo barabara tumeweka pesa ya kutosha ya kutengeneza hiyo barabara iwekwe lami, ndio tuwe na kiwanda pale ambayo itatusaidia kwa mambo ya mifugo, mambo ya leather, na tupange ajira hawa vijana. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nataka niwaeleze ile barabara tulianza kutoka Nairobi ikakuja ikakwama hapo Machakos Turnoff, ile dual carriageway. Sasa tunataka tuisukume hiyo dual carriageway ipite Konza iende mpaka Emali, ndio tuhakikishe kwamba hakuna msongamano ya barabara ama ya magari katika sehemu hiyo. Machakos, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Leo vile vile nimekuja jambo lingine la pili, maneno ya stima. Hii Machakos imebaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima, na ndio sababu hiyo nimekuja hapa na 1.4 billion shillings ya kuunganisha stima. Watu 10,000 wapya wataunganishwa na stima between now and June next year. Na ikifika hapo nitaongea na huyu Caleb, kama kuna sehemu ambayo bado haijafikiwa na stima, mimi nitasukumana na yeye tuendelee na hiyo stima. Watu wa Mutituni hoye, tuendelee na hiyo maneno. Nimekuja jambo la tatu hapa kwenu Machakos. Pia mnajua nilianzisha program kubwa inaitwa housing. Hiyo housing fund mimi natangaza nikiwa hapa Machakos leo. Sasa tumewapatia bilioni 25.5 watu wa Machakos County. Nyinyi mnanielewa? Tujenge nyumba 30,000, 30,000. Nyinyi mnanielewa? How many? 30,000. Kwa city yenu hapa, si iko shamba imetengwa city hapa na Machakos Town. Hapo tunataka kuweka nyumba 10,000. Na hizi zingine zote tumepangia hapa, kuna nyumba zinaendelea. Leo mimi naenda ku hand over keys manyumba ambayo iko tayari tulianzisha hapa mwaka moja iliyopita. Mimi naenda kupatia wenyewe vifunguo siku ya leo, na tunataka na mimi naenda kuanzisha phase 2 siku ya leo, kwa sababu hiyo program tunataka tuitumie kuzalisha ajira na kupanga wananchi, tuwatoe kwa slums, tuwatoe kwa vitongoji duni, tuwapatie makao ya kisasa which is affordable, either social housing ama affordable housing. Watu wa Machakos tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Na hiyo program ya housing sio Machakos peke yake inaendelea, Kenya mzima tunajenga nyumba 230,000 Kenya saa hizi nikiongea na nyinyi. Vijana zaidi ya 600,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing, kwa sababu nilisema njia moja ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya ni kuhakikisha kwamba tunaendesha miradi ile ya public infrastructure kama housing ambayo itatupatia nafasi ya ajira ya vijana. Saa hizi hapa Machakos tunatarajia ya kwamba vijana zaidi ya 10,000 watapata kazi katika program yetu ya affordable housing. Machakos tunaelewana jameni? Jambo la pili, hapa Machakos vile vile tumeweka program kubwa ya kujenga masoko. Soko kama hii ya Mutituni tunajenga masoko kama haya 15 hapa Machakos County. Leo nimetoka kule Kangundo tunajenga soko mpya. Kule Kibaani tunajenga soko mpya. Kule Matuu tunajenga soko mpya. Hapa Machakos Town tutajenga soko ya milioni 350 in Machakos Town. Machakos hoye! Machakos hoye! Mnasema tuendelee na hiyo plan. Mimi nimekuja nimeangalia hii soko karibu inakamilika. Lakini mi naona ya kwamba pale tutakuwa na wafanyabiashara karibu 300 400 watatoshea hapo ndani. Lakini nimeambiwa hapa wafanyabiashara wa hapa ni karibu wafanyabiashara 600. Huyu Caleb ameniambia. Kwa hivyo mimi naamurisha wewe Alice Wahome, waziri wa mambo ya masoko, hii soko haitoshi. Hii mahali soko hii ilikuweko, sasa tuwahamishe hawa watu waende kwa ile soko mpya, alafu tujenge soko ingine kubwa kama ile hapa juu.
Nyinyi mnanielewa jameni? Tupange hii kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee tusiendelee? Si mnaona kwa macho ama namna gani? So mimi nawaambia wewe Caleb, pangana na waziri wangu mahali hawa. Mimi sitaki mama anyeshewe tena. Mimi sitaki mboga yenu na machungwa yenu na mazao yenu iwekwe vumbi ama matope ama inyeshewe, kwa sababu tuko na mpango ya kuinua biashara ya kila mtu. Mimi nilisema mama mboga atafanya biashara yake mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, na ndio hii tunafanya hapa Mutituni. Mutituni hoye! Tumeelewana jameni? Mimi vile vile nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya hostels. Tuko na university yetu ya Machakos. Watoto ama wanafunzi pale hawana mahali ya kutosha ya hostels. KMTC hawana mahali ya kutosha ya hostels. Kenya Technical Training Colleges zenu hawana mahali ya kutosha ya hostels. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 3 ya kujenga hostels ya wanafunzi 7,000 hapa Machakos County. Machakos hoye! Na hiyo kazi tayari imeanza. Tunaelewana jameni? Mnasema hiyo kazi iendelee ama mko na mpango gani watu wa Machakos? Kazi iendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Mimi niko na mambo mawili ya mwisho. Mimi nataka niwaeleze watu wa Machakos, sasa tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi asiuze mali yake tena, asiuze shamba yake ama ng'ombe yake ati kulipa gharama ya hospitali. Tumesema gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia bima ya SHA na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa na mambo yake ya afya. Katiba ya Kenya sehemu ya 53 inalazimisha serikali kupanga mambo ya afya ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio mimi nilisema tubadilishe ile NHIF ambayo ilikuwa ni lazima uwe na kazi, ilikuwa ni lazima uwe na uwezo, ilikuwa ni lazima uwe na pesa. Tukaweka mfumo mpya, na mimi nataka nishukuru wabunge akiwemo Bwana Caleb Mule, mbunge wenu wa hapa, kwa sababu walinisaidia kupitisha sheria ine mpya. Sasa wewe mwananchi wa Mutituni, wewe mwananchi wa hapa Machakos, mimi nataka ujue unaweza sasa kwenda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote na mtu yeyote. Nyinyi mnanisikia my friends? Sikia vizuri, wacha mimi nisimame hapa niwaambie vizuri. Wewe kila mtu tunataka ujiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi ajiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, maneno ya malipo uniwachie mimi. Mimi nitalipa hiyo bili yako, serikali ya Kenya italipa bili yako. Na tumesema, mimi najua ya kwamba bado tuko na mahospitali wanalipisha wananchi, si ndio? Bado tuko na mahospitali hapa wanafanya ukora. Mimi nataka nikueleze wewe mwananchi, ukienda kwa hospitali, bora umejiandikisha kwa SHA, utibiwe kama uko na homa, kama uko tumbo inakusumbua, mgongo inakusumbua, malaria inakusumbua, sijui ugonjwa gani, enda hospitali, piga foleni, onana na daktari, dungwe sindano ama upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Mutituni mnanielewa? Mnanielewa? Na mtu akijaribu kukuuliza pesa, piga ripoti kwa polisi, mwambie kuna watu hapa wananiuliza pesa. Na mtu akikuuliza nani alisema, mwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto alisema hiyo kazi. Na ulisikia, na nilisikia mwenyewe. Mumesikia ile nimesema? Mumesikia watu wa Mutituni? Watu wa Machakos mmenielewa? Kwa sababu sikizeni, katiba ya Kenya inasema afya ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya watu matajiri na watu wako na pesa. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. Na hiyo ndio mpango tumeweka kama serikali ya Kenya. Watu wa Mutituni tumeelewana? Tutatembea pamoja hiyo barabara. Mutituni hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi, tujenge soko, niendelee na barabara, tufanye affordable housing, tufanye masoko, tuweke afya bora, tupange mambo ya stima. Hebu nione wala wanasema maendeleo iendelee, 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 iendelee. Si namna hiyo my friends? Na mimi nataka niwaulize, wenye kuchagua MCA ni nani? Si ni nyinyi? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge na senator na rais na governor? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, Wakati mnachagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi amefanya? Si ni ile kazi amefanya? Mnampima na kabila ama na kazi amefanya? Mnampima na mambo yake madogo ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya ama namna gani? Kama ni mtu ya kuongea tu fitina, shares, sijui kuna watu wengine wapumbavu wanasema ya kwamba serikali inaendeshwa na shares. Ati hawa wako na shares, hawa hawana shares, shares ya hawa ni kidogo, wale ni wa kabila hii, wale ni wa dini ile. Mimi nawaambia hiyo ni siasa ya upuzi na siasa ya ujinga. Kenya ni moja, na mimi nasema ya kwamba mimi kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote na kufanya kazi sehemu zote za Kenya bila ubaguzi, bila ya kuchangia mahali popote, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Machakos hoye! Tumeelewana? Mnasema tuendelee na kazi. Huyu Caleb ambaye ni mbunge wenu, huyu Caleb Mule, huyu muungwana ananisaidia kusukuma gurudumu ya Kenya. Huyu Caleb ananisumbua sana jameni, barabara mara. Sasa nimekubali pia, najua ndugu yangu Mheshimiwa Mutua alijenga stadium, si namna hiyo? Lakini simuliona ile stadium nilijenga Kitui. Sasa mimi nimesema nitajenga stadium ya kimataifa hapa Machakos County. Sasa mtaniamulia kama mnataka nijenge hiyo mahali hiyo stadium iko, mtaniambia. Kama mnatafuta shamba ingine, mimi niko tayari, kwa sababu mimi najua Machakos Masaku ni headquarters ya Ukambani. Ni kweli ama si kweli? Hapa inatoshana na stadium kubwa, na nimewapangia stadium ya milioni 800 na niko tayari kuanzisha from Januari. Machakos, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie, sisi tunataka tusonge, tukisonga pamoja kama Wakenya. Mtu asiwatishe na siasa ya ukabila, mtu asiwatishe na siasa ya chuki. Wale mimi nashindana na wao, si mnawajua? Mambo yao ni matatu. Si wale jamaa tunashindana na wao, utasikia watu watakuja hapa watasema one term Kasongo must go. Hiyo ndio mambo yao, hawana kazi ingine, ni watu bure, hawana agenda, hawawezi kukwambia barabara, hawajui vile stima inafanywa, hawajui affordable housing, wanapinga sijui SHA, wanapinga sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Mtituni, si nyinyi ndio kuchaguana? Mtu mwenye hana agenda, hana mpango, hana maono, hana plan, huyo ni mtu ya kupatiwa uongozi hata ya kuongoza dipi ya ng'ombe? Mimi nataka niwaulize, si hawa watu mimi nimeshawaambia, my friends, jipangeni vizuri. Msikuje kusema sikuwaambia. Wajipange vizuri. Hiyo one time sijui Kasongo sijui must go, hawa wananchi wanataka kujua barabara iko wapi, stima iko namna gani, biashara yao, watoto wao wako na kazi namna gani. Ama mnatakaje? Tunaelewana jameni? Ama mnasemaje watu wa Mtituni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Hawa jamaa nishawaambia wajipange vizuri, wasikuje kunilaumu sikuwaambia. Niliwaambia siku ile ingine, wacheni seminar, wacheni retreat, wacheni kwenda, pangeni agenda. Hawakujua, hawakusikia. Sasa ninaona tena wamerudi hapo hapo, wako kwa one term, sijui Kasongo, sijui must go, hawajui mpango ya barabara iko wapi. Ati kazi yao kubwa ni kupinga, ati wanapinga affordable housing, ati wanapinga markets, ati wanapinga funding model, ati wanapinga SHA, na sio ati wanapinga ati wako na agenda ingine. They have no other agenda. Ati wanafikiri wanatubeba ufala, ati watakuja hapa waseme one time Kasongo must go, ati muwapatie kura. Ah, bwana, Wakenya wako na akili. Lazima ujipange vizuri, ukuje ueleze hao wananchi ni kazi gani utawafanyia. One time Kasongo must go haitoshi. Ama namna gani? Watu wa Mtituni tumeelewana? Wale majamaa msiwajali, hawa nitawasort asubuhi na mapema. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja Mtituni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu tuletee fitina? Tuendelee na kazi ama watu watuletee ukabila? Si tuendelee na kazi? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione. Harambee! Harambee!
Harambee! Ati Mutituni mnasemaje? Ati Mutituni mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Ndio tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tupange afya, ndio Kenya isonge mbele na Masaku isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na hiyo barabara, nione watu wa Machakos. Bas, mimi niko hapa na ndugu yangu Caleb Mule, na kabla ya yeye niko hapa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Mutituni hoi, Mutituni hoi. Mwaseo enge nimwona musumbi nokie ku kwitu va kwitu Masako mwe atanu mwe atanu mboni aina moko na nzelelo na nzelelo na nzelelo na nzelelo na nzelelo mboni aina moko na nzelelo na nzelelo na nzelelo na nzelelo. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Tunashukuru kwa sababu mambo haya ambayo umetaja hapa ni mambo muhimu kwa wananchi wetu wa Machakos. Tunahitaji masoko ya kisasa, stima tusambaze kila mahali, barabara mahali haijafika ifike. Na mmesikia program za serikali kutoka mambo ya afya, barabara, stima, masoko, na hiyo ndio jambo ambalo litasaidia nchi yetu ya Kenya. Vile vile tumeona ya kwamba mabarabara haitoshi na stima haitoshi, maji ya kulima haitoshi. Ndio umeona ya kwamba serikali kupitia Mheshimiwa Rais tumesema ya kwamba tulete infrastructure fund ile ambayo itatuongezea pesa ya mambo matatu: pesa ya stima, pesa barabara na pesa ya maji. Nimekwenda keuo, nimekwenda keuo. So Mheshimiwa Rais, tunaomba wabunge wetu wakati hiyo mswada ya infrastructure fund itafika bungeni, watu pitishie hiyo mswada, na mimi najua ya kwamba hiyo pesa itasaidia kukuza Machakos na Kenya mzima. Jambo la mwisho ni kwamba hakuna sehemu ya Kenya inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Kuna watu walikuwa wameanza siasa mbaya hapa nchini Kenya ya kujaribu kutenganisha Wakenya kwa minajili ya kikabila na minajili ya misingi mbalimbali. Na nchi yetu ni nchi moja na serikali ni moja, taifa letu ni moja. Tunahitaji kila sehemu ya Kenya, kaunti zetu zote 47 sipate maendeleo sawasawa. Ile maendeleo inaendelea Western ifike hapa Eastern, ile inaendelea Rift Valley ipite pale Pwani, kwa sababu nchi yetu inahitaji umoja, na njia ya kuleta umoja sio kwa mdomo, ni kwa matendo na usawa katika maendeleo. Ni kweli si kweli? Niguo kana tiguo? Mimi nataka kumalizia nikiuliza swali jameni. Si umesikiza rais vile ameongea? Nimwazikezia musumbe neonena nesa neonena nesa. Sasa hii mambo yote amesema atatupatia lelo na kewuo na stima na masoko. Sasa nauliza, akiendelea kutufanyia hii mambo yote, na sisi tunamwambiaje? Mnamwambiaje? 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 Harambee! Rais ni fire si fire, ni noma si noma. Caleb Mule mbunge wetu wa hapa ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione wale wanasema rais na Caleb waendelee, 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 waendelee. Thank you very much, Mr. President.
Haya, wacha nimuite Caleb. Muite huyo Caleb Mule. Bana.
Halo, ziko wapi? Nionyesheni salamu za William Samoei Ruto. Wapi two terms za William? Wapi two terms za Caleb? Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, sisi tuko na raha sana, tuko na furaha umetupatia Mutituni Market, na hapo umetuongezea.